Tukisalia hapo hapo, maelfu ya Wakenya walifika katika uwanja mpya wa Kwale ulioko eneo la Matuga, kaunti ya Kwale, ili kuhudhuria sherehe ya mwaka huu ya Mashujaa iliyoandaliwa katika uwanja huo. Na licha ya kaunti hiyo kuandaa sherehe ya kitaifa kwa mara ya kwanza, pia ilikuwa mara ya kwanza kwa mwanamke kuongoza gwaride la kijeshi. Mwanahabari wetu Ann Mburu anatia taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa.
Jumapili asubuhi katika uwanja mpya wa Kwale, maelfu ya Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wanafika katika uwanja huu ambao ulinzi wa hali ya juu ulidumishwa. Hapa kwa upande mmoja, taswira ya kupendeza ya wanafunzi walioketi katika mpangilio wa bendera ya Kenya inavutia macho kwa mbali, wengine wakivalia mavazi yenye rangi ya bendera ya nchi hii.
Mimi nikivaa hivi nasikianga poa, ninajua ni mimi ni Mkenya mzalendo na ninafurahia sana. Kila sikukuu yote mimi navaa hivi.
Burudani kutoka kwa bendi ya Maroon Commandos ikitawala anga. Na kama ilivyo ada katika sherehe za kitaifa ambapo hushuhudiwa gwaride la kijeshi, kwa mara ya kwanza gwaride hilo liliongozwa na mwanamke Luteni Kanali Faith Mwagandi.
Brigadier Collins Ibrahim Boru, Kanali Luka Nandasaba.
Nazo ndege za kijeshi zikitawala anga.
Kabisa kama tunavyoshuhudia kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali.
Na ili kujenga taswira ya kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu, nyumba za gharama nafuu, wanafunzi waliunda ramani ya Kenya na kisha ghorofa, kisha neno boma yangu kwa kuleta mvuto wa maono. Nyimbo na densi za Kiswahili pia zilishuhudiwa. Nyimbo za kisasa zikileta mchanganyiko. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Ann Mburu.